Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, spika la bunge la wananchi Kenya mzima. Kuna mambo ambayo leo lazima tuweke wazi ya kwamba kuna vitu mingi tunaona ya kwamba haiendi sawa hapa ndani ya Kenya yetu, haswa upande wa elimu. Tukiangalia elimu tangu tukuwe na minister wa ama waziri wa elimu Bwana Machogu, ya kwamba kuna vitu haiendi sawa katika upande wa elimu, ya kwamba tunaona vitu mingi ambayo inafanyika kiolelaolela, yani haieleweki ya kwamba elimu yetu inaelekea wapi. The first time ambayo ni mara ya kwanza tumeona ya kwamba hadi Nigeria imeanza kutuweka katika ile hatihati ya kwamba ukisoma katika chuo kikuu hapa Kenya na uende naye Nigeria utakuwa hiyo inarevoktiwa, alafu unarudi tena kwa masomo. Mandugu zangu, ni aibu. Ni aibu kwa sababu Kenya ndiyo imekuwa kama United States ya Afrika hapa. Ukiangalia ile Kenya vile kiwango ambayo tulikuwa. Lakini leo hii Kenya letu tumewekwa kiwango yenye hatuwezi songa mbele, kwamba majirani wanatushuku. Mandugu zangu, hebu fikiria kule jijini Migori, Oruba Secondary, ya kwamba vijana wote waliofanya mtihani wa kidato cha 4, ati yule mtu ambaye amefanya vizuri amepata C minus, lakini wote wamepata D, wamepata D na E. Mandugu zangu, imewahi fanyika dunia gani? Imewahi fanyika wapi? The first time tumeona yani vitu. Hebu fikiria ya kwamba how comes hao ni watoto ambao tangu waanze kusoma katika form 1 hadi form 4 hawajawahi patana na vitu ambavyo inaitwa D na E. Ni watu ambao wanakujanga B, B minus, B plus, C plus, hapo A minus. Lakini imekuwa wakati ambao watoto wote, yani yule mtu ambao amepita ni watoto wawili, lakini wamepata C minus, lakini wale wengine ni D minus kurudi E. Mandugu zangu, ni aibu. Nafikiri imefika wakati tuambie William Ruto kweli ya kwamba Machogu ni rafiki yake, kwa sababu tunafahamu ya kwamba Machogu alisimama gavana wa Kisii na akatemwa na wananchi. So imefika wakati sisi kama wapiga kura, haswa sisi kama wazazi, tukataa mambo ya hulka ya wanasiasa kuleta marafiki zao katika kazi ama katika upande wa kusaidia wananchi yule ambaye mlala oi. Kwa sababu hii ni udhalalishaji, ni ukiritima na ukumbafu ya hali ya juu ya kwamba wewe kama mzazi ung'ang'ane kulipia mtoto wako karo ya shule mwaka 4, lakini ile risala ambayo inarudi, ile matokeo ya mtihani inakuja ile ambayo inasangaza. Kwa sababu ukiangalia hii matokeo ya mtihani ya hii mwaka, baada ya masaa mawili unapata uko na B plus. Baada ya masaa mawili nyingine unapata kama uko na A plain. Ukitoka pale baada ya masaa mawili mengine unapata kwamba uko na B minus. Baada ya masaa mawili tena unapata ya kwamba uko na C plus. Yaani ni vitu yenye eleweki katika mambo ya education, yaani masuala ya elimu kijumla, ya kwamba kuna mahali tunaenda vibaya sisi kama taifa. Haswa serikali hii iliyo mamlaka inafanya vibaya na watoto wetu. Haswa wameweka mchezo ya paka na panya kwa sababu wanao huwa wasomi katika hizi shule. Mandugu zangu, si chuki, lakini ni mahali ambayo imefika huyu mzee Machogu haiwezi kufanya chochote ndani ya elimu. Tafadhali, hata tunajua hata kama ni rafiki ya William Ruto, tafadhali William Ruto atuletea mtu hata kama ni Wilson Sossion ambaye akili yake iko na kitu. Lakini kuliko tupewe mzee yenye akili yake haina kitu. Sina haya kukuita mzee yenye akili haina kitu, kwa sababu itakuwaje? The first time, yani kuna mtoto mwanafunzi ambaye alifariki. Hadi yule katika ile shule ambayo huyu mtoto alikuwa anasomea, wale walimu walitoa taarifa yake kamili hadi wakatuma taarifa katika kwenye makao makuu ya elimu. Yaani huyu mtoto amefufuka kutoka kwenye kaburini, akafanya mtihani, baada ya kufanya mtihani akafariki tena, akazikwa. Lakini siku ya matokeo ya mtihani, huyu mtoto matokeo yake ya mtihani ilikuja. Mandugu zangu, nikisema huyu mzee akili yake haina chochote, ndio maana Wakisii walimkataa. Sina chuki na sina haya kumuita Machogu akili haina kitu. Itakuwaje mtu ambaye amefariki, how come risala yake inarudi? Risala, yani matokeo ya mtihani itakujaje? Alifanya mtihani aje? Alifanya kindoto ama alifanya kimuujiza ama alifanya kinjia gani? Yani kimbinu gani ndio hii matokeo ya mtihani ya huyu mtoto akuje? Mandugu zangu, hizi ndio kumbafu na ujinga. Bwana Machogu haiwezi kufanya mambo ya education yetu iende mbele. Mambo ya elimu inazidi kuharibiwa na William Ruto na Machogu. Tuache haya. Angalia hizi mambo ya pesa. Mambo ya pesa, hizi migao ya pesa ya kusomesha watoto bure na serikali. Hizi pesa Unasikia president akisimama 38 billion, akienda maeneo mengine 40 billion, lakini hakuna shule ambayo imepokea migao yao ya hizi pesa ya free education hapa Kenya. Tunauliza Machogu na William Ruto, hizi hela munapeleka wapi? Fika munatupea kwa vyombo za habari, lakini haifiki kwa mashule. Kwani hizi hela zote mnapeleka wapi ndugu zangu? Ni nini hii mnajaribu kuchezea maisha ya Wakenya? Ni tangu siku gani Mkenya anahangaika kwa mambo ya elimu? Hizi ni vitu tulitoka kwa mambo ya Moi. Sijawahi jua ni Moi alifufuka akakuja kwa tena katika kwenye serikali, sielewi kabisa, sielewi. How comes mtu ambaye amefariki matokeo yao inakuja na pesa inatangazwa kile ukuchao ya kwamba imetolewa sijui 38 billion ya subsidies ya education, lakini ukienda kwa mashule hazipo. Walimu wakuu wanalia kuna hawajaona pesa. Last year serikali ilibaki na balance yao almost 20, almost 12 billion hawajapewa. Wewe unaambiwa ya kwamba peleka mtoto shule, ya kwamba walimu wakuu wasifukushe watoto. Itakuwaje huyu mtoto atakula nini? Huyu mtoto atasomeshwa kivipi na atakula nini? Kwa sababu ile mapesa zake haijaletwa. Mandugu zangu Wakenya wazalendo, imefika wakati tuache kunyamaza, tuambie William Ruto na Machogu ya kwamba haiwezi mambo ya elimu hapa Kenya, hatutakaa kitako na tuangalie jinsi William Ruto na Machogu wazidi kuharibu mambo ya elimu. Ni chungu, ni chungu sana ya kwamba tukiona mambo ya elimu, kwa sababu elimu ndio kila kitu kwa mtoto. Elimu ndio kila kitu ambao unaweza pea mtoto wako. Afadhali unyime huu mtoto mavazi na chakula nzuri nzuri, lakini usomeshe mwanao, kwa sababu ukimsomesha huu mwanao utamsaidia maishani mwake milele na milele. Lakini kama imefika wakati wa elimu, pia wanatudhulumu kwa elimu. Tunaelekea wapi? Angalia mambo ya CDF. Hakuna space ya CDF. Zote zimeeliwa. Zimeliwa, lakini inasemekana kwa midomo zipo. Zipo wapi? Unajua hizi ni vitu ambavyo tunakataa ya kwamba kwa sababu tunaambiwa zipo lakini hatuoni. Ukienda katika maeneo ambayo inafaa kuona hizo hela haipatikani. Inamaanisha hizi hela zimeliwa. Imebaki tu kutajiwa tu figures, lakini pesa yenyewe zimeliwa, hazipo tena. So tunauliza Bwana Ruto na Machogu, hizi hela zote ambao unatuambia hizi figures na ziko kwa shule, haziko kwa makao makuu ya shule, hizi pesa mnapeleka wapi? Ni hadithi ya kaya hapa na pale, sijui tumefanya, tumepanga na tumetenda, tumeweka. Mnaweka hadi mwaka gani? Hiyo tunauliza. Ukienda mpeleka mtoto shule hakuna pesa. Ukienda university mambo ya help walishakula, hazipo tena. So unauliza, unashindwa ya kwamba kuna Moi mwingine amefufuka ama kuna kina Biwott wamefufuka ama ni nini inafanyika hapa Kenya? Mambo ya elimu wameharibu. Ni kama tunarudishwa wakati wa Moi ambapo masomo haikuwa na maana. Unajua hizi ni vitu ukiambiwa ya kwamba uelewi ya vitu jinsi Kenya inapelekwa. Hizi ni vitu Kibaki alipoingia akatengeneza mambo ya elimu. Uhuru alipokuja akaongeza pesa kwa elimu. From nowhere, mtu ambaye imetoka from nowhere anajiita yeye ni mtoto ya maskini, aliuza kuku. Kuuza kwake kuku atusaidii. Kuuza kwake kuku ndiye anazidi kutudhulumu zaidi. Afadhali wale ambao tulikuwa nafikiri ni bwenyenye kuliko huyu ambaye anajisema yeye ni mtoto ya maskini. Lakini hiyo maskini yake ndiyo inazidi kutukanyaga kabisa. Yaani shingo zetu ziko chini, lakini mtu bado analeta 9 by 9 kukuwekelea kwa kichwa. Alafu anakuambia kwamba mambo iko sawa, anawapanga. Anawapanga wapi? Lazima sisi kama Wakenya tukataa ulka hiyo uongo, ulka ya kudanganya Wakenya, ulka yo sijui nimepanga, nimetenga, nimeweka. Hizi mambo ya kutenga aenda tenge kwa nyumba zao. Hii tumechoka na hizi mambo zao. Hatuoni hizo pesa kwa shule. Lakini figa unaambiwa figa sijui bilioni ngapi, sijui bilioni hii, bilioni ha, bilioni ha, lakini ukienda kwa shule hakuna pesa. So anataja bilioni na hatuoni. Pesa washakula, wanakuambia tu figa yenye iko. Hizi ni vitu ambayo inatuuma sisi kama Wakenya. Ni uchungu kama unaona sasa watoto wanaenda kukwama. Ni kama tunarudishwa ile wa 1990 something huko ambapo masomo haikuwa na faida kwetu. Ni uchungu sana. Ni uchungu zaidi. Mada yangu ya pili,